Shout out nyingi sana brother yetu Bolo. Yeah man, wenyewe wengi mmemjua amekuwa Bolo Paint. Mimi namjua kipindi sio Bolo Paint. Siku ya kwanza mimi nakutana na brother Bolo, tumekutana kwenye harusi ya mchizi wake. Walimwahidi yule mchizi wanamnunulia kiwanja, kumbe ilikuwa ni katoa. Yaani hamna kiwanja chochote.
Ilikuwa ni kakumba.
Yaani tumeenda kwenye sherehe ilikuwa ni ya walokole, lakini nililewa. Kulikuwa hamna bia, lakini usitaki kujua nililewaje. Ila nililewa. Kitu mimi nimejifunza kwa brother Bolo ni kwamba natakiwa uwe na passion, natakiwa uhaso, afu natakiwa ufanye kazi Na uwe na vision.
Na uwe na vision.
Sisi machadi wengi ni kwamba ni gani tunasubiria vitu vije mezani. Lakini mimi brother Bolo alinifundisha, mimi nawaambia hii ni story ya 2017. Alinifundisha kwamba sio tu yani uwe na maneno, ufanye kazi. Leo mimi nikimwangalia brother Bolo hivi ni gani nasema sio brother amepiga hatua, ni inspiration man. Na mimi kinachonitesa ni kwamba nimefanya kazi na Bolo afu nimefanya kazi na It Me. Kwa hiyo naambia watu nimetoka kwa Bolo sasa hivi niko It Me. Wanajiuliza wanataka uliwe na Bolo au? So what I'm trying to say wazee, hii Arusha Icon Chill and Connect ni kitu. Mimi nimpongeze sana brother Wile. Brother Wile nilipokutana naye nilipeleka Wafaransa, tulikuwa tunafanya Peking Express. Nilipokutana na brother Wile akanieleza ni namna gani tunaweza tukamove, tukabadilishana mawasiliano. Ilitakiwa tufanye event na brother Wile kanisani.
Nitakuwa to move on.
Exactly. Ila leo hatuko kanisani, tuko hapa na hii ni ibada, kwa sababu hata maandiko yanasema kila kutanapo watu wawili au watatu ni ibada.
Tunapokutana watu tukiwa shavu pembeni.
Kwa hiyo
Ndio baada matatizo.
hii ni ibada yetu ya kuchill and connect.
Hata Kristo naye anafurahi.
Ni wazi. Mimi niwashukuru brother Bolo, nimshukuru brother Wile for this thing man. Sababu najua baada ya leo tukitoka hapa sisi sio tu content creators, sio tu wasanii, sio tu watu tuliokutana, sisi ni ndugu wawili na mama wawili tofauti.
We ni baba wa watoto We ni baba wa familia. Kuna msiba, kuna sherehe.
Exactly.
Je, leo hii macho yao wanakuangaliaje wewe? Olazo miwai.
Na siku hizi hata wakuangalia tu na macho, wanakuangalia hadi na mdomo.
Na kibufunda.
Exactly.
Umekuwa mtega fukoni.
So mimi ninachotaka kusema wakuu, much respect kwa hii siku ya leo. Mimi nimekutana na dada zangu, hatujawahi kukutana, ila leo ni mara ya kwanza, ila najua leo sio mara ya mwisho. Tuwape respect brother Willy na brother Bolo, brother Jembe, everybody kwa kutuconnect. Much respect.
Nimekoroga nini mbona hata haina ukali?
Asanteni.